Naam, asante sana kwa wale wote waliotegea makala ya Zilizala Viwanjani. Mzalendo Tomkin Baraza anasema pongezi zaidi kwa kazi kaka, niko ndani hapa kaunti ya Meru. Alex Ombui, natumai itatupatia morali ya kuinuka kimchezo. Alafu pia kama baadaye baadaye tutakuwa nao wasimamizi wa michezo katika kaunti ya Kisii. Naona pia wanarusharusha mbili tatu katika mtandao wa Twitter, na kuna picha nzuri sana za uwanja wa Gusii ambao kazi inaendelea hivi sasa ili kuhakikisha kuwa utakuwa sawa wakati wa mashindano hayo na pia mashindano mengi ambayo yataandaliwa katika kaunti hiyo. Isiji Dominic anasema hii ni heshima kubwa kwa taifa tuliopewa na IAAF, hivyo basi timu yetu ya vijana ianze kusukwa mapema ili iweze kushindana katika mashindano hayo. Arafa ni nyingi Bwana Evans Bosire, na kabla ya kusahau wewe ndio ulikuwa umetwikwa jukumu la kile kikosi kilichoenda Tampere kule Finland. Hali ilikuwaje, na je, kikosi hicho hicho ndio tarajia kukiona miaka miwili inayokuja?
Kuna wanariadha kadhaa ambao watakimbia mwaka wa 2020 ambao wako miaka 17 saa hii, lakini wengine watakuwa wamehitimu kwenda kwa senior levels. Mimi wakati nilikuwa team manager, mimi kama team manager nilisema hiyo timu ilikuwa mzuri sana, timu ilikuwa na nidhamu ya hali ya juu na walikuwa focused. Naamini this is the future of Kenya. Most of the athletes wenye walikuwa kwa hiyo team wata graduate kwenda senior levels without any problem. Ukiangalia kama George Manangoi, ukiangalia na kama Lekuta Solomon, ukiangalia wale wote, ukiona kama Rolex Kipruto katika mita 10,000 alikimbia 20 ya Mary Moraa walikimbia mbio mzuri sana, time mzuri kuliko hata seniors wengi.
Kina Mary Moraa,
Naamini tukiwachunga vizuri, na sisi kama chama cha riadha tuko on top of things, we are prepared na tuko na system zetu ambazo zinafanya kazi ili kuweza kuona kwamba tumehifadhi wale wanariadha wetu wa grow na waweze kuleta ushindi katika nchi yetu ya Kenya. Na ninaamini chama chetu cha riadha kiko na ile mpangilio mzuri sana. Hata kama kuna wale unajua ukikuwa kiongozi lazima ukuwe na upinzani kidogo kidogo ili uweze kufanya, ndio uweze kufanya kazi mzuri.
mti wenye matunda ndo urushiwa mawe.
Usipokuwa na upinzani kidogo kidogo utafanya. Na tunaamini we are on top of things, we are focused, na tunataka kupigia serikali yetu katika kupitia Ministry ya Sports asante sana kwa vile wametusaidia na wametushika mkono vizuri. Na ukiangalia wale viongozi wako ushukani katika riadha, chama cha riadha cha Kenya, ni watu wako na uzoefu mkubwa, ni watu ambao wanasimamia tuseme zile sections nyingi katika nchi ya Kenya, katika serikali ya Kenya. Ukiangalia kama President wa Athletics Kenya is a retired general. I mean, people with experience, na tunaamini hiyo experience itaendelea kuongeza kuendesha hii nchi yetu ya Kenya katika wingo, I mean, katika riadha ili tuweze kuwa washindi kwa miaka yote.
Naam, tukimalizia Bwana Bosire, tunajifunza nini kutoka kwa mashindano ya mwaka jana na kuna kitu gani cha kurekebishwa kabla ya mwaka 2020 kufika?
Ile ukiangalia 2018 pengine tulianza preparations late, ambao tulichukua muda mrefu kupanga na ile kazi ya SUA ilianza nyuma sana. Naamini mwaka wa 2020 tutaanza mapema ili tuweze kuprepare timu yetu ya Kenya mapema, tuweze ile vifaa yote yetu ya Kenya yenye tutatumia ikuwe ready na tukue to organize technical staff, kila kitu ikuwe ready mapema. So angalau tulichelewa kidogo, lakini we were able to kupeana ile mchezo ambao chama cha dunia zilikubali, ya IAAF ilikubali, na tunaamini ndio sababu tena tukapewa hii chance, na kwa vile tumepewa hii chance, we have a second time to improve.
Naam,
That's a second chance we have been given, and I think as a country tuta improve sana.
asante sana bwana. Naam, lazima kurekebisha.
Yeah.
Frank Sertoi katika mtandao wa Twitter anasema ikiwa IAAF wametupatia fursa nyingine, tumshukuru Mungu na vikosi vyetu vya ulinzi kwa kazi walioifanya. Bila shaka Edison Saro, natarajia Kenya kuchukua taji katika mashindano hayo. Asante sana kwa ujumbe wako katika mtandao wa Twitter. Hivi sasa naenda madukani kwa mara ya pili, lakini kama nilivyokuahidi, na unajua ahadi ni deni, tarejea katika sehemu ya tatu nafunga kazi na mwenzangu Hassan Juma na wasimamizi akiwemo waziri wa michezo katika kaunti ya Kisii ili watueleze kuhusiana na maandalizi ya mashindano ambayo yanasubiriwa kwa hamu na hamumu. Usiende mbali.